Ni wabishi. Israel hataki kukubali kuachia ile gap ambalo amelipata, akisema kwamba Iran ni miongoni mwa watesi wake wakuu, yaani miongoni mwa nchi ambazo ziliwahi kumsumbua, lakini pia zitaendelea kumsumbua. Kwa hiyo anaona kama ni chance ya kupiga final block, grind down, yani Iran ife kabisa. Na akifanya hivyo, manake pia atakuwa amezidi kuyapiga mitama nguvu mataifa ya Uarabuni ambayo mataifa haya yana chembe chembe ama ana kumbukumbu ya mgogoro kati ya Israel pamoja na Palestina. Nakumbuka Iran na Israel before mapinduzi ya Kiislamu ya Iran miaka 1980, miaka hiyo 1980s, kabla mapinduzi yale, kabla yale mapinduzi, Israel na Iran walikuwa ni naweza kusema mashosti. Hao unaona wanapigana sasa hivi hapa.
Walikuwa ni marafiki sana.
Miaka 80 kurudi nyuma walikuwa ni mashosti, waambii kitu, wameshibana, lakini wakaja kuzinguana.
Mabesti
Ugomvi ule sasa ndio umeendelea mpaka leo. Na unafahamu ugomvi wa Waarabu na Wayahudi, wazee wa Shonde. Shonde aliishi kaka, litashikiliwa kizazi na kizazi. Hata kama lilikuwa ni jambo la kuzungumkika liishi, hapana. Yaani kwa mtu wote watataka kulipa kisasi. Wakati huo huo pia kumbuka Israel anafanya hivi akiendelea kuikunguta pia Hezbollah. Lebanon kule kusini watu waliambiwa wahame majuzi. Sijui kama evacuation imekamilika, na kuna baadhi ya miji ambapo kuna watu waligoma kuhama wakasema hapana, sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Mengi yametukuta tukiwa hapa hapa. Wako zao underground chini wametulia. Wanafanya mambo yao huku magomvi yakiendelea. Wakati